Kama utataka milioni 5, nitakupa ila mpaka ukubali ombi langu.
Hapana, siwezi. Dada akijua atanifikiriaje?
Hawezi kujua chochote.
Hapana, siwezi.
Sasa chagua ulale na mimi mama apone au ukatae asipone.
What?
Ulikuwa unamwambia maneno gani Mainda? Mbona alionekana akiwa analia?
Itakuwa alikuwa analia kwa sababu mama anaumwa.
Inatakiwa tumsaidie mama.
Mwanangu, najua unapambana sana inipone, usisumbuke mwanangu, hiyo hela ni nyingi.
Usijali mama, nitafanya lolote ili mradi upone.
Mwanangu, milioni 5 ni nyingi, sio rahisi hivyo.
Usijali mama, nitapambania uhai wako. Dada, samahani, unaitwa na dokta ofisini. Sawa, ninakwenda. Usijali, nitamwangalia.
Mainda, siku zinavyozidi kwenda ndipo hali ya mama itakuwa mbaya.
Dokta, nipo kwenye mchakato wa kutafuta pesa.
Sawa, lakini natakiwa haraka.
Dokta, kwani hakuna njia nyingine ya kumsaidia mama mpaka afanyiwe upasuaji?
Ndiyo, kutokana na ugonjwa alionao inatakiwa upasuaji.
Mume wangu, mbona kimya sana? Vipi kuhusu kumsaidia mama Mainda?
Tutamsaidia, nipe namba za Mainda niongee naye.
Nenda nyekatoe funguo ya gari.
Sawa.
Mainda, kwa hiyo umefikia wapi?
Kwa ajili ya mama nipo tayari kufanya chochote, hata poteza uhai wangu.
Sijakuelewa, umemaanisha nini?
Utaelewa tu, nipe pesa mama apone kisha mengine yatafuata.
Itabidi nikubali tu mama, nampenda sana, siwezi kumpoteza.
Mume wangu, mbona leo una furaha?
Mke wangu, nipo na habari njema.
Habari gani hiyo?
Nina furaha nimepata pesa ya kwenda kumsaidia mama yake Mainda.
Mume wangu kweli?
Ndiyo, mke wangu.
Mume wanga, nimefurahi sana. Mama yake Mainda atapona sasa.
Usijali mke wangu, Mainda ni wa kwetu.
Mama, nina habari njema.
Habari gani mwanangu?
Milioni 5 imepatikana.
Kweli mwanangu?
Ndiyo mama, kweli kabisa.
Mwanangu, kama unavyojua hali yetu, milioni 5 umepata wapi?
Mama, bosi wangu ndo katusaidia.
Mwanangu, sina la kusema. Mungu amejibu maombi. Usilie mama, Mungu bado yupo pamoja nasi. Tuombe uzima. Mama, ngoja niende nikalale. Na kuombea kesho ukafanyie matibabu. Sawa mwanangu, siku mwema. Mama.
Muda wote huo hujamaliza kupika, ni bora angekuwepo Mainda.
Mume wangu tayari nishamaliza. Mume wangu, tunasubiriwa sisi hospitali.
Usijali mke wangu, tutaenda.
Dokta, tungeanza matibabu, pesa ishapatikana inakuja.
Hapana, hatuwezi kuanza matibabu mpaka pesa ifike.
Pesa inakuja dokta.
Tumsubiri, akifika tutaanza matibabu. Usijali, pesa ikija matibabu yataanza mara moja. Itakuwaje nikimpa pesa halafu anigeuke? Au nigaili?
Mbona mpaka sasa hawaji? Sijui kagali. Au nimemjibu majibu mabaya hajapenda.
Mume wangu, nimefurahi sana kumsaidia mama Mainda.
Usijali mke wangu, mama yake Mainda ni mama yetu wote.
Mume wanga, ongeza mwendo tuwai, tunasubiriwa sisi.
Sawa mke wangu, sijali, tutafika.
Tumefika, mume wanga.
Sawa, tumtafunde Mainda.
Mainda, mama anaendeleaje? Mama bado.
Amanda leo kapendeza.
Hapa tuongelea habari za mama wa kupendeza mwanaume.
Kwani mtu akipendeza asisifiwe?
Jamani, tuende kwa daktari. Sawa, twendeni.
Ndiyo, twende.
Dokta, hela zishakuja.
Ah, sawa, zilete hapa. Hii hapa dokta.
Asante sana.
Sasa unanikumbatia, itakuwaje mkeo akiona?
Usiwe na wasiwasi, hawezi kufanya lolote.
Lakini bado naogopa.
Sijakubali kwa kupenda, ila ni kwa ajili mama apone.
Mimi sijari hiyo. Kwa hiyo lini tukutana ulipie?
Subiri mama apone, nitakuja.
Mpaka lini? Hiyo fosi tukutane sio mpaka apone.
Lazima nisubiri, ni mama yangu.
Sawa, lakini siwezi kusubiri milele.
Asante kwa kuelewa.
Sijakuelewa, namaanisha ufosi tukutane haraka.
Lakini huyu ni mama yangu, siwezi kufanya mambo hayo. Mama yangu yuko hospitalini anaumwa.
Kwa hiyo kwa sababu nishakupa hela, wanigeuka sasa?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Nitakupa unachotaka. Mbona Mainda analia?
Analia kwa furaha. Amini kama kapata pesa ya matibabu.
Usilie Mainda, mama atakuwa sawa.
Mainda, hakikisha unazingatia yote nilikwambia na mama ale vizuri.
Sawa, nitahakikisha. Ni kweli, hakikisha mama nakula. Mainda, ngoja sisi tuende nyumbani, tutarudi kumcheki mama.
Sawa, mwende salama.
Tutakuja kesho. Mama, unaendeleaje sasa? Mwanangu, bado ila kidogo nafuu. Mama, utakuwa sawa. Utakula nini leo? Asante mwanangu.
Mwanangu, bosi wako ni mtu mzuri sana. Dunia hii hakuna anayeweza kufanya haya.
Usijali mama, kikubwa uzima wako tu.
Mbona mume wangu si mwalewi? Akiwa na Mainda, Mainda analia nikiuliza, je, ndo wa kwanza kujibu.
Mbona alitaka aongee na Mainda ndo atoe hela? Na huwa wanakutana wenyewe kwa nini? Kipi kinaendelea?
Mke wangu, mbona kama una wasiwasi?
Hapana mume wangu, nipo sawa.
Hapa nakujua vizuri mke wangu. Mbona kama una jambo?
Hapana, nipo sawa.
Una uhakika?
Ndiyo, nipo sawa kabisa.
Mainda, mama anaendelea vizuri sasa. Inatakiwa achukue mazoezi, siku sio nyingi mtapata ruhusa.
Mama, inatakiwa tuende kwenye mazoezi. Sasa binti, nimechoka kidogo. Ni mazoezi tu mama, nitakusaidia. Sawa binti, shika vizuri. Ndiyo mama, twende polepole.
Mainda, kesho nataka tukutane.
Sasa nakujaje wakati mama anaumwa na hakuna mengine zaidi yangu?
Pole sana, sijajua.
Ili kupata simulizi tamu kama hizi, bonyeza link ya YouTube kwenye comment. Baba Muu Film ni uwanja wa burudani, kwa hiyo subscribe, like na comment. Asanteni sana.